Mtazamaji wa Kismaty TV, leo tupo katika mtaa wa Levolosi maarufu kama Dar Express. Hii ni stendi ya mabasi. Tumekuja leo kuzungumza na wahusika wa hapa ambao watatujulisha changamoto ambazo wanazipata kuhusiana na wapiga debe, kuhusiana na abiria wao, kulingana na stendi ilivyo ndogo. Karibu uungane nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hapa tupo na baadhi ya maagent, nitaongea nao kidogo kuhusiana na hili swala. Mambo poa.
Poa, vipi? Shwari.
Nitajie majina yako matatu.
Jina naitwa David Lucas Mikoma.
Na unafanya nini hapa?
Mimi ni agent, ni wakala wa mabasi.
Ndio. Mabasi yanayoenda?
Tuna mabasi yanayoenda Dar es Salaam, tuna yanayoenda Dodoma.
Ndio. Na kampuni yako inaitwaje?
Mimi inaitwa Extra Luxury. Extra Luxury Coach.
Okay, sawa. Na tunaomba utuambie changamoto basi mnazozipata kulingana na mazingira hapa.
Changamoto ziko nyingi. Changamoto tunazopata hapa ni nyingi. Mojawapo kwamba wapiga debe wamekuwa ni wengi sana. Kutokana na ukosefu wa ajira, kwa watu wengi wameona hii ndio sehemu ya kukimbilia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia inakuwa ni kero pia kwa baadhi ya abiria ambao wanakuja ofisini kukata tiketi zao. Mtu anataka akate tiketi ofisini, ofisi husika, lakini unakuta anakokotwa na wapiga debe, anapelekwa hata sehemu nyingine ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unakuta amekata tiketi ambayo sio choice yake. Unakuta amekata gari lingine kabisa ambalo anaweza hata akaambiwa ili alipo hili. Kwa hiyo kata hili. Kwa hiyo naye sasa kutokana na hajui unakuta anaridhika anakata. Alafu changamoto nyingine pia hapa hivi kwenye hizi parking. Tungewaomba wahusika pia wanaohusika na hizi parking angalau warekebishe hapa kidogo pakae level ili hata gari zetu zinapopaki hapa zipaki vizuri kwa ustaarabu. Lakini changamoto kubwa kabisa ni hiyo ya wapiga debe. Wapiga debe wamezidi hapa. Kwa hiyo inakuwa ni kero kwa abiria.
Sawa. Na vipi kuhusiana na maoni yako kuhusu hii stendi?
Kuhusu hii stendi, maoni yangu stendi ni nzuri. Ni nzuri ila tu kuna marekebisho madogo ambayo inatakiwa serikali ifanye marekebisho hapa kwa sababu hili ni eneo lao, ni eneo la serikali. Wakifanya marekebisho kidogo hata hawa watu pia mazingira ya usafi. Unakuta watu hapa tunalipa hela za taka lakini unaona matakataka yamezagaa kila mahali. Hapa hapafanyiwagi usafi, tunafanya wenyewe. Lakini kuna manispaa ambao wanalipwa kwa ajili hiyo. Tunalipa hapa kila mwisho wa mwezi, tunalipa hela za taka lakini hawaji kufanya usafi. Wao wanachokuja tu hapa ni kubeba zile taka zilizoko kwenye hilo dustbin na kuondoka. Kwa hiyo inatakiwa wao pia waangalie mazingira hapa, watutengenezee mazingira safi ambayo hayatakuwa na usumbufu na mtu yoyote.
Lakini stendi inaonekana ni ndogo kwa magari yanayoingia na kutoka. Je, unalizungumziaje hilo?
Ni kweli stendi ni ndogo, lakini si ndio maana kuna stendi kubwa kule. Huku ni stendi ya magari ambayo kidogo ni VIP. Kwa zile luxury ambao watu hawataki changanyikeni lazima waje wakatie huku. Huku ni stendi kidogo ambao ya magari ambayo ni VIP.
Mtazamaji, kama ulivyoona, tumetoka kuongea na mmojawapo wa maagenti wa hapa, lakini pia tunaye dereva wa gari, tutaongea naye kidogo. Mambo poa, mzima?
Poa, inakuwaje? Ni mzima.
Hali yako?
Shamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tutajie majina yako matatu, tuambie na kazi unayoifanya hapa.
Mimi naitwa Edmund Tadei Mapunda, mzaliwa mkoa wa Ruvuma.
Ndio. Na kazi unafanya?
Kazi yangu dereva basi, naenda Mbeya tu Arusha.
Basi gani?
Nilikuwa na Gracious Navigator, ila kwa sasa hivi nimepumzika kidogo kutokana na hali ya hewa, abiria wamekuwa chache.
Sawa. Na tuambie maoni yako kuhusiana na hii stendi, unavyoona mazingira yanakuweje, na wewe ni dereva pia. Je, parking inakufaa au haikufai?
Parking yetu kwanza ni mbovu, haitufai kwa sababu parking zetu zote mimi naona wewe unazifahamu. Umetembea Morogoro, umetembea Mombo, umetembea Korogwe na umeona stendi za wenzetu jinsi zinavyong'aa na zinavyopendeza. Lakini hapa hata vioo tunavilipia wakati manispaa ipo. Sasa tunashindwa kufika mahali tunashindwa hata kuelewa na sisi pia. Kwa changamoto tunazo nyingi. Lakini sasa kwa tumeshazoea sasa hatuna budi, tunakaa tu kimya.
Na maoni yako ni nini kwa wafanyakazi wetu wa serikalini wakubwa? Unawapa maoni gani?
Tunaomba msaada watutengenezee stendi Kwani iwe yenye ubora kama stendi zingine ambazo tunaziona kama Singida na Dodoma zenye ubora. Hata wenzetu wengine wakija hapa wafurahie stendi kwamba iko safi.
Sawa.
Isitoshe, tunaomba utengenezee vyoo vyenye ubora. Hapa vyoo tunalipa mpaka shilingi 2000 mpaka 3000. Lakini choo
Hiyo 2000 2,000 3,000 kwa mwezi au kwa siku?
kwa siku. Lakini pia choo kenyewe hakina ubora tena pia vile, yani vyoo unalipa hata shilingi 2000 3000, lakini choo pia ni kichafu vile vile. Lakini tunashindwa kujistiri, hapana, hatuna. Tunajisaidia hivyo hivyo.
Sawa, asante. Mtazamaji, huyu ni mmoja wa madereva wa mabasi hapa Dar Express. Mambo mzima?
Oh, sema.
Unaitwa nani?
Naitwa
Babu nani? Kwa majina matatu ya ubatizo.
Babu Selemani Msure.
Babu Selemani. Wewe hapa unahusika na nini?
Nahusika na mambo ya mabasi.
Ya mabasi. Kama nani?
Mimi kama agent, kama ukitaka tiketi unapata. Ndio.
Na changamoto gani unaipata katika hii stendi?
Changamoto katika hii stendi, kwanza stendi yenyewe kama unavyoiona, stendi changamoto zake stendi ni mbovu kama unavyoiona. Kama serikali inaweza kutengenezea stendi nzuri tofauti na hapa, tutashukuru Mungu.
Ndio. Na unahusika na gari gani?
Tahmedi ndio.
Tahmidi. Tahmidi inaenda wapi na wapi?
Na Tahmedi ya Arusha Tanga, Arusha Dar, Nairobi Arusha Dar.
Ndio. Ndio. Na changamoto ambazo unakutana nazo wewe kama wewe Babu ni changamoto gani?
Changamoto nazokutana nazo kama hivyo unavyoona, mvua, abiria naye sasa hivi hawapatikani, ni wa kuokota okota, ndo changamoto kama hizo.
Na kipindi gani ambacho abiria wanapatikana kwa wingi na kipindi gani ambacho abiria hawapatikani kabisa?
Abiria wanapatikana sana kama siku za sikukuu, wanafunzi wakifunga mashule. Kama sasa hivi hapa shule zimefunguliwa, ina maana abiria hakuna. Abiria wote wako mashuleni, wengine wako makazini. Ina maana changamoto za kupata abiria sana mpaka siku za sikukuu au shule zikifungwa, ndio inakuwa abiria ni wengi.
Mtazamaji wa Kismaty TV, hapa bado tupo Levolosi, mtaa wa Dar Express, na kama unavyoona ni mabasi yanaingia stendi. Lakini pia tuna abiria mmoja ambaye tunaweza kuongea naye. Mambo mzima? Kwa majina unaitwa nani? Edward. Na Hajis au na KSK? Hajis. Okay, changamoto gani mnazipata kulingana na hii stendi?
Changamoto gani? Changamoto ni
Kuhusiana na piga debe, labda unaposhuka hapo unakutana na nini?
kero ni hiyo, kabla hujashuka wapiga debe wanakuja hapo mlangoni.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo naona ni kero moja ambayo sio nzuri.
Ndio.
Kwa na keep distance kidogo ambayo mteja au abiria akishuka amuulize akiwa mbali unaenda wapi, ili abiria aweze kuambia anaenda sehemu fulani au haendi.
Na unatoa maoni gani sasa kulingana na hizo changamoto?
Kwa wizara inayohusika na stendi inabidi wawe makini au watoe elimu kulingana na hao wapiga debe. Wao wanakaa kidogo, sababu mtu akishuka kwenye basi anajua anaenda wapi. Sio anashuka tu ajue anapoelekea. Akishuka anajua anaelekea wapi.
Umesema unaitwa nani?
Edward
Edward. Umetokea Tarakea, Rombo, si ndio?
Tarakea.
Sawa. Mtazamaji, huyu ni Edward, ni mkati ya abiria ambao wameshuka na basi la Hajis. Pia tunaye muhusika wa hapa Dar Express ambaye anajulikana kama mpiga debe. Tutazungumza naye pia atupe changamoto ambazo anakutana nazo hapa.
Niko hapa makao mapya ya Express. Kazi yetu ni ya kupiga debe, ila changamoto tunayopata kwenye debe ni changamoto ambayo hatuwezi kuihimili. Kuna changamoto mbalimbali kama mvua ikinyesha tunaweza kukosa pesa
Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kupiga debe?
kwa ajili ya kupiga debe.
Ndio.
Nimempata abiria anaenda Dar es Salaam, napewa tu riziki 1000 2000, maisha yanasonga kuliko kuharibu vitu vya watu.
Na ni gari zote zinatoa 1000 2000 au ni gari tofauti?
Hapana, inafuatana na abiria anaenda wapi. Kama anaenda umbali zaidi kama Mwanza, Mbeya, ila kama anaenda karibu Dar es Salaam, Tanga, inakadiriwa.
Mbeya ni shilingi ngapi na Dar es Salaam ni shilingi ngapi?
Dar es Salaam kupata abiria Dar es Salaam unaweza kupata shilingi 3000, abiria wa Mbeya unaweza kupata shilingi 5000.
Mtazamaji wa Kismaty TV, hapa tulipo bado tupo kwenye eneo la mabasi Dar Express na jijini Arusha.
Na hizo ambazo umetoka kuzisikia ni changamoto na maoni za watu ambao wanahusika na hii stendi na maajenti wapiga debe maarufu kama Masarange. Hii ni Kismaty TV, usisahau kusubscribe na kutufollow Instagram na Facebook page yetu jina hilo hilo Kismaty TV. Na mimi mtangazaji wako ni Francisca Thomas Mdengele.